Ukombozi wa kale hatumo, hatumo. Watu kuchinja chinja mbuzi ndama ng'ombe, kupaka milangoni kufukuza vifo, watu kumwaga damu zisizo na hatia, hatumo, hatumo. Kushinda kwa waganga wakilogana, kunusanusa vibuyu vya waganga. Ukombozi wa kale ndiyo kama huo, tumeachana na mambo ya kukalili. Oa wake wanne upate sawabu, kunywa kidogo walakini usilewe. Vikiungana vyote wokovu wa kale hatumo, hatumo. Twasimama kwa ujasiri kutangaza habari za ukombozi wa kisasa. Tumeachana ukombozi wa kale, hatumo, hatumo. Twasimama kwa ujasiri kutangaza habari za ukombozi wa kisasa. Tumeachana ukombozi wa kale, hatumo, hatumo. Twasimama kwa ujasiri kutangaza habari za ukombozi wa kisasa. Tumeachana ukombozi wa kale, hatumo, hatumo. Twasimama kwa ujasiri kutangaza habari za ukombozi wa kisasa. Tumeachana ukombozi wa kale, hatumo, hatumo. Kumwaga damu ili wapone, kusamehewa dhambi damu ya mnyama. Mimi siwezi ongea na mfalume, nimueleze shida zangu zote. Kuingia membare uwe kiongozi, tena mtakatifu asona mawa. Kuingie hekaluni kama mwana mbuzi, kamba miguuni na damu mikononi. Pazia la hekalu lilishapasuka, tunaingia live tena bila chenga. Awe mtu mzima, mtoto mchanga, awe ni mshirika na anayechunga. Hivi ni nani asiyesadiki juu ya habari tulizozileta ya kwamba Yesu alipokufa alifufuka katika wafu? Hakutuacha peke yetu, katuachia Roho Mtakatifu. Nani asiyesadiki juu ya habari tulizozileta ya kwamba Yesu alipokufa alifufuka katika wafu? Hakutuacha peke yetu, katuachia msaidizi, ndiye Roho Mtakatifu. Sote leo tunabubujika. Ibada za michongo tumeshaziacha, zatunyima nguvu za kukemea pepo. Yani ibada liturujia tumeshaziacha, zatuletea usingizi ibadani. Tunaye Roho anayetuongoza, hatukimbizani na mambo ya nyakati. Yani viongozi wanaroga na mitaani, eti leo atuongoze liturujia. Mwanzo wa mwaka mwisho tunaelekea, ibada zetu hazijapata uponyaji. Ni ibada gani zisizokuwa na upako? Mtu akinena lugha wanadhani pepo, akipagawa pepo fukiza uvumba. Wokovu wa zamani ndiyo kama huo. Nimeshangazwa kwa tabia za ajabu, nilichungulia nje nikatoroka. Hatukemei pepo siku ya Sabato, hatuna hadhi ya kuishi na wakoma. Kuacha kuabudu aliyeviumba, ukaabudu vitu alivyoviumba, kama ng'ombe, nyoka, chui na simba. Hayo ni mambo ya zamani za ujinga, kusujudu sujudi ya kila kiumbe tumeyaacha kwenye wokovu wa kale. Yakibumba wenene ngwa kifukamile, kina maisho nka wenene tikikubona, kino munwa nka wenene tikigamba, kina maguru kabili tikitambuka. Yafaa nini kuabudu asiyejibu? Ni Mungu gani asiyeweza jitetea? Nafurahishwa habari za Gideoni aliyepasua miungu ya Dagoni. Ibada za sanamu yani kama teso, eti mtu amsafishe.
Mungu wake atoe kabatini amuweke nje. Aibu, aibu, aiye. Simama kwa ujasiri kutangaza habari za ukombozi wa kisasa. Tumeachana ukombozi wa kale, hatumo, hatumo. Simama kwa ujasiri kutangaza habari za ukombozi wa kisasa. Tumeachana ukombozi wa kale, hatumo, hatumo. Simama kwa ujasiri kutangaza habari za ukombozi wa kisasa. Tumeachana ukombozi wa kale, hatumo, hatumo. Twasimama kwa ujasiri kutangaza habari za ukombozi wa kisasa. Tumeachana ukombozi wa kale, hatumo, hatumo. Simama kwa ujasiri kutangaza habari za ukombozi wa kisasa. Tumeachana ukombozi wa kale, hatumo, hatumo. Simama kwa ujasiri kutangaza habari za ukombozi wa kisasa. Tumeachana ukombozi wa kale, hatumo, hatumo. Simama kwa ujasiri kutangaza habari za ukombozi wa kisasa. Tumeachana ukombozi wa kale, hatumo, hatumo. Twasimama kwa ujasiri kutangaza.